Naitwa Paulo Isaac Luvinga, mkazi wa Sinza kwa zaidi ya miaka 35 na ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kushuhudia vamizi za huko nyuma kuhusu eneo hili la serikali yetu ya mtaa. Kama mnavyoweza kuona kwa nyuma hapa, hicho kipande kidogo kilichobaki chenye bati za zamani ni sehemu ya ofisi ya serikali ya mtaa ambayo imevamiwa. Chanzo chake ni kwamba mwenyekiti na mtendaji wa serikali ya mtaa waliletewa barua ya kutakiwa wahame. Kama wakazi wa Sinza E, tulivyomuuliza mwenyekiti wetu kwa nini mmepewa barua ya kuhama, akasema imetoka kwa mkurugenzi. Tulitaka ushahidi wake na akatupa ushuhuda kwamba kweli kuna barua iliyotoka kwa mkurugenzi na alitukabidhi yeye mwenyewe. Barua yenyewe iko hapa. Barua hii inaenda kwa afisa mtendaji wa mtaa wa Sinza E. Barua hii inazungumza kuhama ofisi ya serikali ya mtaa wa Sinza E. Ikirejea, barua hii inaonekana imetokea kwenye ofisi ya serikali ya kwetu ya mtaa ambayo mtendaji aliipeleka manispaa ya Ubungo kuomba kuhama. Lakini barua hii pia inasema ofisi ya mkurugenzi imepokea taarifa ya mahakama kwamba iliyokuwa ofisi ya serikali ya mtaa wa Sinza E ni eneo la mwananchi na sio la halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Hivyo kwa kuwa mmeshawezeshwa fedha ya pango kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, mnatakiwa kuhama katika eneo hilo kabla au ifikapo tarehe 11 Julai 2025 ili muweze kutoa huduma kwa wakazi wa mtaa wa Sinza E. Aidha, utapaswa kutoa tangazo kwa wananchi kuwaeleza eneo ambalo ofisi imehamia. Barua hii imeandikwa tarehe 4 mwezi wa 7 na ikiwataka wahame ifikapo tarehe 11 mwezi wa 7. Maana yake ni kama siku 7. Kama mnavyoona hapa, hapana zaidi ya wiki 3 pameshabadilika kuwa hivyo mnavyoona. Sasa sisi wakazi wa Sinza tutaenda wapi? Barua inatuambia mkurugenzi ameiwezesha serikali ya mtaa kupanga. Sasa kama ameiwezesha serikali ya mtaa kupanga, wananchi hatujui baada ya hilo pango muda wake kuisha au fedha hizo kumaliza muda ambao wamekubaliana. Na aliyekubaliana na hilo pango mpaka likahamia serikali ya mtaa ni nani? Na ni nani atakayetoa hizo hela baada ya hapo? Mustakabali wetu ni upi? Ofisi hii mnayoiona ya serikali ya mtaa ipo toka 1999. Na huu migogoro hapa imeshaanza kuja 2002. Mchakato huu tunaouzungumzia saa hizi ni mchakato wa 5 wa kujaribu kulitoa hili eneo kwa mikononi mwa serikali na mikononi mwa wananchi wa Sinza. Kwa hiyo kinachotufanya tuzungumze hapa sasa ni kwamba sisi ofisi yetu ipo wapi na uhamishaji ulivyofanyika umefanyika namna gani? Kwa nini wananchi tusiitwe tukashirikishwa kwamba kuna hili na hili na hili? Mwenyekiti tumemhoji mara nyingi, ndio maana alitupa huu waraka kuthibitisha kwamba kinachomfanya aondoke hapa ni hicho. Na tumemuuliza maswali, kwani afisa mtendaji sawa ni mwajiriwa wa manispaa, anaweza kuhamishwa wakati wowote. Wewe tumekuweka sisi ndio tukwambie uondoke. Sasa wewe umeondoka, umeondokaje hapa? Na nyaraka zilizokuweko hapo Una uhakika gani kama ziko salama na umeziweka wapi? Tumeshashirikiana naye sana, tumeongea naye sana, ndio maana alitupa mpaka huu ushahidi. Sio rahisi kwangu kuwa na huu ushahidi, ila yeye ndiye aliyetupa wakati tunamhoji na kumdadisi mmehamahamaje.
Kama mnavyoona ilivyo. Hiyo ndio serikali ya mtaa, ilianza 1999. Leo anakuja kupewa mtu anajenga from nowhere, hatujui. Sisi tulikuwa tunapata huduma hapa, leo hii wamekuja kutupokonya huduma ile ambayo tulikuwa tunapata, wamewapeleka sijui sehemu gani huko. Na tuko hapa kama mlivyosikia mwaka 1999 wakati serikali za mtaa zinaanza. Hili ni jambo la kusikitisha kwamba serikali inahamishwa, mtu binafsi anapewa.
Kwa jina naitwa Dora Ndanshau, mwenyekiti wa shina namba 8. Walisema taarifa imetolewa, lakini hatuna taarifa wote hapa. Mungu ni shahidi, hatuna taarifa ya kwamba eneo liko wapi, na mwenyekiti hajatugea taarifa au afisa mtendaji hajatugea taarifa yoyote kuhusu eneo hili. Kwa hiyo tunachoomba, tunapiga kelele, viongozi wa juu watusikie. Haiwezekani serikali ya mtaa kuhamishwa kienyeji kama mtu anayefukuza mpangaji wake ambaye hata kodi halipi vizuri. Hii ni serikali. Serikali ndio ina maeneo na ndio ina watu. Sasa waangalie ni vipi tunaambiwa serikali ndio imetutoa wakati sisi wenyewe ni serikali na sisi wenyewe ndio wenye maeneo. Tumekaa eneo hili muda mrefu, lakini hatimaye tunaambiwa mtu amechukua eneo, tunapita tunakuta pamevunjwa, watu wanaendelea kujenga. Tunaomba Rais Samia atusikie kero yetu.
Hii taarifa hiyo
Naam.
ninayo baada ya mtendaji
Naam.
kuletea taarifa kwamba mkurugenzi amempa oda ya kuondoka hapo, akidai kwamba anayo hukumu ya mahakama ambayo inamtaka aachie hiyo ofisi. Eneo la manispaa ni eneo la mtu binafsi. Kwa hiyo hiyo ninayo, lakini pia labda niseme tu kwamba eneo hilo ni ofisi ya serikali ya mtaa ambayo wananchi wanapata huduma hapo tangia miaka 30 na kitu iliyopita.
Naam.
Kwa hiyo ni eneo la wazi. Sasa kwa namna ambavyo mkurugenzi alitoa taarifa hiyo kwa mtendaji wa mtaa kwamba hili eneo ni mahakama imesema kwamba ni mali ya mtu, lakini sisi bado hatujaelewa kwa nini ile eneo limetolewa kwa mwananchi ambaye ni huduma, eneo linatoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo na sisi kama wananchi ama viongozi wa wananchi, kwa kweli mimi bado sijapata ofisi, lakini kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi alisema kwamba mtendaji amempa hela ya kwenda kupanga pale eneo la karibu na Shamo chumba kimoja, lakini mimi kama mimi bado sijapata ofisi.
Mahali eneo lilipokuwa serikali ya mtaa ni eneo la mtu, ni kiwanja cha mtu mwenye hati, anamiliki ile eneo kwa mujibu wa sheria. Wameshaenda mahakamani mara kadhaa, anawashinda kesi na mahakama ilishatoa amri ya kuondosha ile ofisi na kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kupanga eneo jingine la ofisi kama ninavyopanga kwenye ofisi zingine serikali za mitaa ambazo hawana maeneo maalum. Kwa hiyo ofisi ya serikali ya mtaa ipo na inafanya kazi kama kawaida. Kama huyo mwenyekiti yeye haoni ofisi, angelikuja kwangu. Mkurugenzi, ni wajibu wako wewe kutupa ofisi, sisi hatuna ofisi. Sasa tunafanyia kazi wapi? Kwangu ajaja, amekimbilaje kweli?
Amekimbiliaje Global TV?
Naam, sawa sawa.
Kama hajaja kwa mimi ndo napaswa kumpa ofisi, wala sio Global TV.
Labda inaonekana hakupata taarifa rasmi kutoka kwako.
Kama hajapata rasmi kutoka kwangu, anakuja kutafuta Global TV wakati anayetoa ofisi ni mimi mkurugenzi.
Kwa hiyo mkurugenzi, hapo kwa kumalizia, labda tunasema kwamba lile eneo ambalo ofisi ilipokuwa ya awali
Ni eneo la mtu binafsi, sio sehemu halali, ni eneo la mtu binafsi anayemiliki ile eneo kwa mujibu wa sheria.
Sawa sawa.
Na wameshapelekana mara kadhaa mahakamani, anawashinda kesi pale. Kuna amri ya mahakama ya kuondosha ofisi ya serikali ya mtaa pale, kwa sababu ni eneo la mtu, na kazi ya serikali sio kudhulumu mali za wananchi, sio kudhulumu viwanja vya wananchi. Kama yule mwananchi angesema bwana, mimi nawapangisha sasa, tungeenda kupanga pale, lakini eneo la mwananchi serikali haiwezi kumdhulumu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.